Action.
Bwana, habari zenu. Mimi naitwa Ibrahimu, ni msafiri. Nilihangaika kama almost one year ya kutafuta fursa za ughaibuni. Kwa sasa hivi niko hapa Kipacha, naelekea Ulaya. Kwa hiyo nilikuwa hapo na Bwana Dennis Magessa, tulikuwa tunajaribu kutafuta fursa kadhaa mtandaoni. Kwa Mungu ashukuriwe, nimeshapata nafasi. Kwa hiyo ni kampuni yenyewe imegharamia nauli, visa, everything amegharamia kampuni. Kwa hiyo mimi nilichofanya mimi tu kuwepo na passport yangu na baadhi ya dokumenti zinazonihusu mimi. Kwa hiyo hii process zote tulifanya Dennis Magessa, sikutoa hata shilingi 100 kwa ajili ya hiyo process. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, karibuni Ulaya.
Action.
Bwana, mambo vipi? Kama kawaida bwana, naitwa Dennis Magessa. Yes, hapa tuko Pacha Lounge, watu ambao wanasafiri kwenda mbele huko. Kama kawaida tumepambana na zile fursa za kazi, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kupata nafasi za kazi, kupata kazi huko nje. Kwa hiyo leo niko namsindikiza hapa mshikaji wangu wa karibu sana. Tumehangaika muda mrefu kuomba zile fursa za kazi na vitu vingine kama kawaida, lakini Mungu amesaidia kwenye mapambano kuomba huku na kule, na alikuwa mvumilivu sana. Lakini leo tunashukuru Mungu da amepata nafasi ya kusafiri kwa anaenda mbele huko Ulaya kufanya kazi. Kama sasa hivi tunamuaga muda sio mrefu, anaruka hapa, anasafiri kwenda mbele saa 2:30 sio na dakika 5, anapanda pipa anaondoka. Kwa hiyo kama kawaida tuendelea kupambana kutafuta fursa za kazi, tunachekiana kama hivyo, tunaangalia fursa zingine. Kwa hiyo bwana Ibra hapa niko naye. Yes, bwana vipi? Mambo anasemaje?
Fresh.
Uhakika umejiandaa vizuri?
Nashukuru Mungu. Hapa niko full. Hapa niko full kabisa. Hakika kabisa. Nashukuru Mungu bwana, yani sijatoa gharama yoyote. Maana yake mimi na bwana Dennis tangu mwaka, yani hata mwaka hujaisha. Kwa tunahangaika sana fursa huku na huku.
Sawa sawa.
Sasa bahati nzuri ikawa imetokea hii. Nikasema hii nitaenda nayo. Kwa hiyo naenda Ulaya sasa hivi, napanda ndege ya saa 2 tu. Kwa sasa hivi kama saa 12 naenda, naingia hapa, nafanya check up, naruka. Kwa hiyo nashukuru Mungu sijatoa hata 100 na gharama zote ni juu ya kampuni. Unaona? Kwa hiyo yani free kabisa. Kwa sababu mimi sina pesa ya kusema nimlipe mtu, unaona, kwa ajili ya kunifanyia process. Na maana mimi sijatoa pesa yoyote na nisingekubali kutoa kwa sababu ya uchumi wangu jinsi ulivyo. Kwa hiyo sio kama mimi ni tajiri au nina hela nyingi na kazi nilikuwa. Ni fursa tu. Kwa hiyo jamani, tupambane, tusitoke. Pia tumuombe sana Mungu. Na mimi hapa nilipo hapa nina dua kama zote, ni mzito hapa. Hata kuniroga uwezi. Kwa hiyo ni fursa kama hivyo jamani, tupambane, tuendelee kutafuta kama hivi fursa, tuombe Mungu, tupambane, basi tutatoka kama mimi.
Yes, kama hivyo bwana alivyosema, hakulipa senti yoyote. Hii ni kampuni ndio imeshughulikia kila kitu, kuanzia visa, nauli na vitu vingine vyote, na anasafiri vizuri, pesa ya kula njiani, sehemu ya kufikia, yaani anafika kazini, sio zile unafika hujui unaenda wapi, sio unakimbiwa, hapana, ila ni bure, hakuna kitu ambacho amegharamia, na zile fursa tumetafuta, kufanikiwa kupata, tunashukuru Mungu.
Kila kitu.
Kwa hiyo jamaa anaondoka, mimi ngoja nimwage hapo, mengine tutakutana tuongee bwana.
Poa. Poa mwakani.
Action.
Bwana, habari zenu. Mimi naitwa Ibrahimu, ni msafiri.
Nilihangaika kama almost one year kwa ajili ya kutafuta fursa za ughaibuni. Kwa sasa hivi niko hapa Departure naelekea Ulaya. Kwa hiyo nilikuwa hapo na Bwana Dennis Magessa, tulikuwa tunajaribu kutafuta fursa kadhaa mtandaoni. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe, nimeshapata nafasi. Kwa hiyo ni kampuni yenyewe imegharamia nauli, visa, everything amegharamia kampuni. Kwa hiyo mimi nilichofanya mimi tu kuwepo na passport yangu na baadhi ya dokumenti zinazonihusu mimi. Kwa hiyo hii process zote tulifanya Dennis Magessa, sikutoa hata shilingi 100 kwa ajili ya hiyo process. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani, karibuni Ulaya.
Bwana, mambo vipi? Kama kawaida bwana, naitwa Dennis Magessa. Yes, hapa tuko Pacha Lounge, watu ambao wanasafiri kwenda mbele. Kama kawaida tumepambana na zile fursa za kazi, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kupata nafasi ya kazi kwenda kufanya kazi huko nje. Kwa hiyo leo niko namsindikiza hapa mshikaji wangu wa karibu sana. Tumehangaika muda mrefu kuomba zile fursa za kazi na vitu vingine kama kawaida, lakini Mungu amesaidia kwenye mapambano kuomba huku na kule, na alikuwa mvumilivu sana. Lakini leo tunashukuru Mungu da amepata nafasi ya kusafiri kwa anaenda mbele huko Ulaya kufanya kazi, na kama sasa hivi tunamuaga muda sio mrefu anaruka hapa, anasafiri kwenda mbele saa 2:30 sio na dakika 5 anapanda pipa anaondoka. Kwa hiyo kama kawaida tuendelea kupambana kutafuta fursa za kazi, tunachekiana kama hivyo, tunaangalia fursa zingine. Kwa hiyo bwana Ibra hapa niko naye. Yes, bwana vipi? Mambo anasemaje?
Fresh.
Uhakika umejiandaa vizuri
Nashukuru Mungu. Hapa niko full. Hapa niko full kabisa. Uhakika kabisa. Nashukuru Mungu bwana, yani sijatoa gharama yoyote. Maana yake mimi na bwana Dennis tangu mwaka, yani hata mwaka hujaisha. Kwa tunahangaika sana fursa huku na huku.
Sawa sawa.
Sasa bahati nzuri ikawa imetokea hii. Nikasema hii nitaenda nayo. Kwa mimi naenda Ulaya sasa hivi, napanda ndege ya saa 2. Kwa sasa hivi kama saa 12 naenda, naingia hapa, nafanya check up, naruka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sijatoa hata 100 na gharama zote ni juu ya kampuni. Unaona? Kwa hiyo yani free kabisa. Kwa sababu mimi sina pesa ya kusema nimlipe mtu, unaona, kwa ajili ya kunifanyia process. Na maana mimi sijatoa pesa yoyote na nisingekubali kutoa kwa sababu ya uchumi wangu jinsi ulivyo.
Yes.
Kwa hiyo sio kama mimi ni tajiri au nina hela nyingi na kazi kunitumia. Ni fursa tu. Kwa hiyo jamani, tupambane, tusitoke. Pia tumuombe sana Mungu. Na mimi hapa nilipo hapa nina dua kama zote mzito hapa. Hata kuniroga uwezi. Kwa hiyo ni fursa kama hivyo jamani, tupambane, tuendelee kutafuta kama hivi fursa, tuombe Mungu, tupambane, basi tutatoka kama mimi.
Yes, kama hivyo bwana alivyosema, hakulipa senti yoyote. Hii ni kampuni ndio imeshughulikia kila kitu kwa ajili ya visa, nauli na vitu vingine vyote, na anasafiri vizuri, pesa ya kula njiani, sehemu ya kufikia.
Kila kitu.
Yaani anafika kazini, sio zile unafika hujui unaenda wapi, sio unakimbiwa, hapana. Ila ni bure, hakuna kitu ambacho amegharamia, na zile fursa tumetafuta, kufanikiwa kupata, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo jamaa anaondoka, mimi ngoja nimwage, afu mengine tutakutana tuongee bwana.
Poa. Poa mwakani. Hamna.